Imekuwa kubwa zaidi hasa kunako upande wa kuwania kiatu cha mfungaji bora mara baada ya Feisal Salum Feitoto hapo jana kufunga bao dhidi ya timu yake ya Azam FC na kufanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya JKT Tanzania. Leo hii Dar es Salaam Young Africans wamefanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 4 ya kutosha kabisa dhidi ya Dodoma Jiji FC huko mkoani Dodoma. Na Stephane Aziz Ki, taarifa njema ni kuwa amefanikiwa kufunga mabao 2 kunako huo mchezo na kuwa juu au na kuwa kinara akimshusha tena Feisal Salum Feitoto katika kinara ufungaji bora akiwa na mabao 17 huku Feisal Salum akiwa na mabao 16. Vita bado ni mbichi na mechi ambazo zimesalia ni chache, almost mechi mbili karibu katika timu ambazo zimebakia, timu chache zikiwa na mechi tatu ambazo zimesalia navyo. Hivyo ni vita kubwa ambayo inasubiriwa. Kila timu inahakikisha kwamba inafanya jitihada za kumlisha yule mchezaji wao ambao anatakiwa au anahitaji kuweza kufunga ili kuweza kujiongoza au kujiongeza kuwa pale kuna kinara katika ufungaji bora. Mambo ndio yamekuwa hivyo. Dar es Salaam Young Africans licha ya kutoa tayari ubingwa, lakini bado wako na njaa kunako michezo yao. Wamehakikisha wamemtandika mabao 4 Dodoma Jiji FC. Na kitu kizuri ni kuwa kikosi ambacho kimeanza leo ni kikosi cha tofauti kabisa, kama ambavyo kocha Gamondi alizungumza kwamba ataanza na kikosi ambacho huwa hakipati nafasi katika kikosi cha kwanza, kikosi kile ambacho hakichezi kwa muda mrefu au mara kwa mara. Hivyo wachezaji walioanzishwa leo tumewashuhudia kina Skudu Makudubela mule ndani, kina Joyce Lomalisa Mtambala. Tumewashuhudia wachezaji wengi ambao sio wachezaji wa kwanza kunako kikosi cha kwanza, lakini matokeo yametoka na Yanga wameweza kuibuka na ushindi huo katika vita hii ambayo wanaipambania na kuweza kumsaidia Stephane Aziz Ki kuweza kufanikisha kuondoka na magoli 2 na kuwa kinara katika mfungaji bora.